Naam, bwana, kama tunavyofahamu kwamba Mwijaku of course yuko Marekani, USA, United States of America. Bwana yuko huko kwa sababu ya business zake ambazo huwa anafanya akiwa kama brand ambassador, akiwa kama influencer. Yupo huko kwa muda kidogo sasa hivi, ni kama wiki hii inaenda, na amekuwa akifanya mambo mengi sana huko United States, lakini pia amekuwa akikinukisha hata hapa Bongo. Kama juzi tu hapa ametoka kuibua mjadala mzito mpaka Diamond ameenda kucomment kwenye page yake, na at that time ukizingatia kwamba Mwijaku yuko Marekani lakini anawashughulisha hapa Bongo ipasavyo. Sasa kule Marekani tunafahamu kwamba kuna Watanzania wengi sana wapo kule wanaishi huko kwa muda kidogo sasa hivi, lakini pia Maulid Kitenge akiwa kama mmoja kati ya malejendari kwenye upande wa waandishi wa habari za michezo hususan ni kwamba naye pia yupo huko Marekani. Kwa hiyo wamekutana Maulid na Mwijaku na ni kitu kizuri sana kuona kwamba Watanzania wamekutana huko Marekani kikazi zaidi, imependeza. Lakini pia vile vile Mwijaku ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram the way ambavyo alivyolink na Maulid Kitenge
Nyekundu, nyekundu,
na vitu ambavyo wamevizungumza wakiwa huko Marekani.
nyekundu, nyekundu, kuonyesha mimi ni mwakilishi wa Silent Ocean. Mtu wa maana Marekani, ndugu yangu. Hapo ya rangi yako hii umezoea. Umepoa, umepoa, umepoa. Iko naye Football Black. Karibu sana. Nyekundu, nyekundu.
Yeah, so hiyo ndo ilikuwa moment ambayo Mwijaku alivyokutana na Maulid Kitenge huko Marekani. Lakini ukiachana na Mwijaku kukutana na Maulid, vile vile ni kwamba Mwijaku bwana amekutana na Roma. Roma ni msanii wa hip hop wa hapa Tanzania wa muda mrefu, lakini tunaona kwamba amehamisha makazi Marekani na kwa muda kidogo sasa hivi hatujamuona Roma akiwa yuko hapa Bongo, na this time around ni kwamba of course Mwijaku bwana amepiga story na Roma akiwa Marekani, wamezungumza vitu vingi sana. Nataka hapa uwasikilize kitu ambacho chokuwa nakizungumza, ambapo ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana sasa hivi huku Bongo, maana tunafahamu kabisa kwamba watu wengi wanamfuatilia Roma na watu wengi pia wanamfuatilia Mwijaku. Hebu wasikilize jambo ambalo limetokea. Wamekutana kwenye mall fulani hivi huko United States of America, Marekani.
Oya, Kinyamwezi, unajua haya Watanzania wanakutana, ila leo nina lawama. Mshikaji wangu nimekutana naye nampa lawama na kuchana. Hii na kuchana, najua mwana hip hop kama ukiniandikia nyimbo, shauri yako, ukinuna shauri yako. Niko na Roma nakwambia ukweli. Acha kugawa hela, unaombwa hela sana Afrika. Sio tukae na kwambia sogea karibu. Mtu anaombwa sana hela Afrika. Huyu mtu gani kila ukiombwa hela unatoa? Saa ngapi unapata muda wa kutengeneza huko? Saa ngapi? Punguza kutoa hela. Sio kila mtu anakuomba hela unatoa. Mtu akuomba hela stamina anakuomba hela unatoa. Punguza kutoa hela. Jitengeneze, maisha huku ni ghali, jitengeneze. Sio kama unanielewa. Mimi
Nisipotoa hela nitazikwa na nani?
usitoe, utazikwa tu. Sisi tunakuzika.
Manispaa yenyewe hawaziki watu.
Wakule.
Manispaa hawaziki watu.
Sisi tutaubeba mwili wako, tutauleta Afrika. Unaogopa kuzikwa? Mimi mwenyewe naubeba mwili wako nauleta Tanzania.
Wewe usaidii watu.
Sisaidii mimi. Yaani No,
Kwani selfish? Hapo listen, unanifundisha niwe selfish.
Sikufundishi uwe selfish, lakini nimejifunza baada ya kuja huku.
Nini umejifunza?
Hautaki kila ukiomba unatoa, kila ukiomba unatoa. Mfundishe mtu namna gani ya ugumu kuipata hela yako. Sio, unaelewa? Yaani sio unaomba unatoa. Muonyeshe mtu namna gani wewe unafanya kazi, pesa yako ni ngumu. Unapoomba unatoa, unatoa.
Yeah, so hiyo ni posti ambayo ameiweka Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamlaumu Roma kwamba anawasaidia sana wabongo, wabongo wanamuomba sana hela lakini kila akimuomba hela Roma yeye anatoa. Kwa hiyo huo ndio mjadala ambao alikuwa anazungumza na ni content ambayo imepanda katika page ya Instagram ya Mwijaku. Alafu akaandika hapa chini kwamba wacha nikuchane sasa, nimesha mchana mdogo wangu Roma Zimbabwe, kama kusikia sawa, kama hajasikia poa tu. Hicho ndio kitu ambacho amekiandika Mwijaku. Wadau kibao hapa wamekuja kuweka maoni yao hapa katika comment section ya Mwijaku baada ya kuandika hivyo na kuposti hiyo video akiwa yuko na Roma. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, mimi nimechekeshwa sana na nguo ambazo amezivaa Mwijaku. Kuna mtu anasema bwana Roma, jiandae kurudi, habari zako zote za huko anakuja kuzimwaga. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hatumjui sana Roma maisha yake, lakini Mwijaku ataturopokea siku. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Glory Chino anasema kwamba bwana, sasa ameandika kwamba sasa Utashuka chini hadi saa ngapi? Andika comment yako. Okay, mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, mbona wewe ni ombaomba? Kwa hiyo wewe pia wawe wanakunyima. Kwa mtu amekuja kumuuliza hivyo Mwijaku, kwa sababu na yeye pia huaga na ile tabia ya kusema kwamba anaenda kuokota, yani huaga anaenda kumsifia mtu alafu anamuomba hela. Sasa je, na yeye pia awe ananyimwa? Kuna mtu amekuja hapa ameandika kwamba bwana Roma kaka, mguu huo vipi? Nimeukubali. Okay, ya kiatu ambacho alichokuwa amevaa Roma bwana kweli ni kikali. Kwa kuna mdau hapa amesema kwamba amekikubali sana. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana mwenye amesema kwamba Roma mwenyewe huko ako na shida vile vile, anamsaidia nani huko Tanzania? Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana vipi vishikizo vya Mwijaku shati alifungi? Kuna mtu amekuja kuuliza hivyo. Kwa mtu mwingine, kuna mtu hapa amesema kwamba mzee wa hala, hiyo shati tumbo wazi ni staili au vishikizo vimejifungua? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba sasa ndio uvae kama kitabu cha hesabu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana kaka, hiyo kazi ya kusifia wanaume wenzie kwa sasa bora uiache, sababu ushakuwa na wewe pia bosi. Haikupendezi tena. Kuna mtu hapa anaitwa Shaban amekuja kucomment hivyo kwamba Mwijaku sasa hivi amekuwa bosi, aache tabia ya kusifia wanaume wenzie, kwa sasa haimpendezi. Okay, kuna mtu mwingine anasema mbona wewe pia ukisema tu umepoa unapewa hela na wewe pia unatakiwa uwe unanyimwa. Kuna mtu amesema hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana tuna okay, kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana ila Mwijaku bwana unamfundisha mwenzio roho mbaya. Umeona eh? Haya, mtu mwingine amesema kwamba bwana sasa wewe bonge hiyo roho yako kaa nayo wewe mwenyewe, don't compare others to don't compare and others and to other people. Kwa mtu amesema hivyo kwamba huyu Mwijaku kama ana roho ya kutokutoa basi hiyo roho abaki nayo yeye mwenyewe, asijilinganishe na watu wengine. Kwa mtu hapa amesema kwamba bwana muomba hela anamshauri mtoa hela, expensive life sio ya kila mtu, nyie wengine tulieni tu. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana na wewe pia acha kuomba matajiri hela. Kuna mtu amesema kwamba bwana bado kwa dada wa taifa sasa nako pia uende ukapate selfie naye. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa kwa sasa wewe unashuka chini kuangalia nini? Na okay, haya. Kwa mtu mwingine anasema bwana yeye mwenyewe pia anaishi kwa kuombaomba. Sasa anachomshauri mwenzie hapo sijui ni kitu gani. Yeah, okay. So hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa vitu ambavyo amevizungumza Mwijaku. Hizo ndo comment ambazo zimejitokeza. Na wewe pia bwana ukiwa kama mdau, hebu tuambie, una maoni gani? Una kipi cha kusema? Hebu tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma kila comment na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe. Hakikisha una subscribe ili usipitwe na update zote ambazo tunazokuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.